Kabisa. Uongozi wetu mkubwa haupo. Upo wapi? Dodoma. Mwana Yanga ukiongea hivyo utashambuliwa. Ukiongea hivyo utashambuliwa na kila mtu. Lakini uhalisia sisi kwa maslahi ya timu yetu lazima tuongee. Sisi hatupewi hela, hatulipwi, hatulishwi, hatuvishwi na Young Africans.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Endelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo anaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Kubwa zaidi tupo na Baraka Yanga hapa tukiwa tunapiga stori mbili tatu za kimichezo. Bwana, upo vizuri ndugu yangu?
Mimi niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu. Mungu ni mwema, nimeamka salama nikiwa na nguvu na afya njema, namshukuru.
Na mambo yanaenda.
Mambo yanaenda kabisa, alhamdulillah, wanasema wenzetu. Yeah.
Bwana sawa. Kubwa zaidi nataka tupige stori mbili tatu za kimichezo.
Mimi huwaga siku zote sipendagi kusifia sifia tu. Yaani sipendagi kuongea cha watu ambacho mnataka nikiongee. Mimi naongea kile ambacho nakiona kipo sahihi. Ally Kamwe anafanya kazi yake kwa uweledi mkubwa sana. Ni kijana mdogo ambaye ana focus, ana mawazo makubwa, ana vision, ana ideas za kutosha, ni very creative. Si umeelewa? Unaona namna gani anavyojaribu kufanya vitu mpaka wenyewe CAF wanaona huyu kijana ana kitu, ana potential. CAF akikuita kucheza kwenye draw sio kama anachukua tu mchezaji mtu yoyote yote tu. So angechukua hata Mohamed Ally.
Ni mafanikio kwa Young Africans.
Mafanikio makubwa sana kwa sababu kitendo cha kwenda pale logo ya Yanga ipo pale. Kitendo cha kwenda pale Tanzania iko pale. Kitendo cha kwenda pale wasemaji amewabeba Ally Kamwe, ndio msemaji wa kwanza kwenda kuchezesha draw ya CAF Afrika.
Yaani kwamba Ally Kamwe anaenda kuwakilisha pia na wasemaji.
Na wasemaji kama msemaji wa kwanza kwenda kuchezesha draw ya CAF Afrika. Sijui umeelewa, hakuna msemaji mwingine amefanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kinapotokea kitu kizuri lazima tukisifie. Kinapofanyika kitu kizuri lazima tukisifie. Kinapotokea kitu ambacho hatukielewi lazima tuhoji, kwa sababu ili mpira tuujenge lazima kuwepo na kukosoa, kuwepo na kunini na kusifia.
Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanaendelea. Kwa nini wachezaji ambao wanatakiwa na Young Africans haitimii, lakini wakitakiwa na Singida Black Stars inatimia, kama ilivyo kwa Jonathan Sowah, kama ilivyo kwa baadhi ya wachezaji ambao wameenda pale Singida Black Stars walitakiwa na Young Africans, lakini wakishatumika kule ndo anakuja kuitumikia Young Africans. Kwako hii imekaaje kwanza?
Mimi nilishasema huwa napenda kuzungumza kuna engo mbili. Aidha nizungumze kama mshabiki wa Yanga kindakindaki, sawa, na mwanachama mwenye kadi ya Yanga ambayo imelipiwa, au nizungumze kama mtu wa mpira au mwanamichezo. Napoamua kuzungumza kama mtu wa mpira au mwanamichezo, sihitaji kuwekewa mipaka. Nataka nizungumze kwa maslahi ya mpira wetu wa Tanzania. Naelewe nimeongea hivyo kwa sababu gani.
Naomba uizungumzie yengo ya kwanza ambayo wewe hutaki kuwekewa mipaka.
Ehe, hii engo ya kutokuwekewa mipaka, yani kwamba unakuwa na uhuru wa kuongea kile ambacho unakiona kina maslahi ya mpira wetu wa Tanzania.
Tuizungumzie kwa klabu yako ya Young Africans.
Iko hivi, sawa? Leo hii tunaona kwamba Singida wanafaidika kupata wachezaji ambao hao wachezaji Yanga tulikuwa tukiwataka pengine, sawa, wanashindwa kuja Young Africans, wanaenda Singida. Mimi naweza nikajiuliza, sawa, sio mimi, mwanachama yoyote anaweza akajiuliza, mdau wa soka yoyote anaweza akajiuliza, kwa nini Yanga imtake mchezaji ashindwe kuja Yanga, sawa, ila huyo mchezaji aende Singida? Inabidi ujiulize hilo swali, ni kwa nini?
Kwa nini?
Aidha, sawa, mtu anaweza akakaa pembeni akajiuliza akasema au watu wanataka wawekeze kule. Mtu anaweza akajiuliza kitu kama hicho, atakuwa anakosa kujiuliza hivyo.
Yaani kwamba GSM wahamie Singida.
Kwamba mfano sasa mtu anajiuliza, au ndugu zetu, mimi sitaki kumtaja mtu bwana, ndugu zetu wanataka wawekeze upande wa pili, sio? Umeelewa? Kwa sababu gani? Wachezaji tunaowataka kwetu sisi kutoka huko nchi za nje hawaji, ila Singida wanakwenda hawa wachezaji. Alafu wale ambao sisi hatukuwa na plani nao, hatukuwataka kutoka Singida, tunaona wanatoka Singida wanakuja kwetu. Tumemuona hapa Andabwile, tumemuona yule Mwenda, sawa, tumemuona huyu dogo Kibabaje, si umeelewa? Sasa mtu anaweza akajiuliza tena, je, ni fagio, ni dampo linageuka Young Africans kwa Singida? Unaweza ukajiuliza hivyo, mwanamichezo anaweza akajiuliza hivyo.
Tuzungumzie nafasi ya Jonathan Sowah Young Africans. Kweli Young Africans walikuwa hawana utaji huu wa Jonathan Sowah pale Young Africans hadi akaenda Singida.
Tulikuwa tuna uhitaji sana wa striker sisi.
Tunabakishwa na Dube, tunakomaliwa na Dube na Baleke. Jonathan Sowah anaenda Singida. Sijui umeelewa? Kweli kwamba Singida wanalipa vizuri kuliko Young Africans, kwamba Singida anaweza kumshawishi mchezaji vizuri kuliko Young Africans.
Ama wekundu wa Msimbazi
Au wekundu wa Msimbazi Simba. Kaa jiulize, sijui umeelewa? Mnatupa mashaka sisi wa Tanzania na wapenzi wa soka. Vilabu vyetu vya Simba na Yanga muna vimpango navyo gani?
kama
Kama si nyinyi kama wawekezaji wetu tunawakubali, mnatuwekezea katika soka letu, soka letu mnalipushi, mmetutoa katika mabakuli mpaka hapa tulipo, lakini mkifanya kitu ambacho nacho hatukielewi lazima tuoji, si umeelewa? Mtu anaweza akawaza, sawa, mtu anaweza akawaza kwa nini? Kwa nini sasa hivi inaonekana kama vile swala la Yanga inajaribu kutengenezwa atmosphere ambayo sio sahihi, tutoke kwenye mchezo.
yani kwamba Young Africans
Yaani Yanga sasa hivi mtu anaweza akaona kwamba pengine pale pale kwenye Young Africans kuna shida ambayo inafanya tuitoe Yanga katika mchezo alafu tuingize nguvu sehemu nyingine. Kaa chini, tafakari, tuliza kichwa. Sisi siku hizi wasomi, sisi siku hizi tunaangalia vitu kwa uweledi, tunaangalia mbali.
Yani GSM na
Kumbuka mama alishasemaga. Kumbuka mama ana mpango sawa wa kuweka uwekezaji katika timu zetu sawa kubwa Simba na Yanga. Lakini kumbuka timu zetu tayari zina wawekezaji. Wakitoka wawekezaji huko kutoka nje wakawekeza kwenye Simba na Yanga, wewe unadhani hawa wawekezaji wetu watakwenda wapi? Sasa wewe ukiona watu je wanafanya taratibu za kujiongeza, wewe huwezi kuweka doubt hapo? Huoni kama kuna Yanga tunacheza taifa, mechi ya maamuzi ya mwisho, lakini mwisho wa siku tunaona kabisa uongozi wetu mkubwa haupo. Upo wapi?
Dodoma.
Dodoma. Mwana Yanga ukiongea hivyo utashambuliwa. Ukiongea hivyo utashambuliwa na kila mtu. Lakini uhalisia sisi kwa maslahi ya timu yetu lazima tuongee. Sisi hatupewi hela, hatulipwi, hatulishwi, hatuvishwi na Young Africans. Sisi tunachoangalia tunatoa pesa zetu sasa sana sana kwenda uwanjani, tunalipia pesa zetu sisi kwenye kadi.
Kitu ambacho unamaanisha ni kwamba GSM na pamoja na Engineer Hersi ni kama Young Africans hivi wametekeleza ama hawana nayo tena mpango nayo.
Huwezi kuongea moja kwa moja kauli hiyo kwa sababu ushahidi hauna, ila nadharia za kufikirika unaweza kufikiria. Ukatazi kufikiria, ukatazi kudauti, ukatazi kuwaza. Unachokatazwa ni kuongea kitu ambacho huna ushahidi nacho kwa moja kwa moja. Lakini leo hii mshabiki akiwaza kitu kama hicho huwezi kumwambia anakosea, si umeelewa? Kwa sababu sisi tunapokea maoni, sisi viongozi tunapokea maoni kwa watu tofauti tofauti, si umeelewa? Kwa nini kuna nini pale, si umeelewa? Ila mimi nawaambieni kitu kimoja, haya maneno tunayaongea hapa leo pengine yataonekana ni maneno sio, yataonekana yatachukuliwa kwa utofauti, sijui umeelewa, yatakuwa mjadala sana, lakini kwa kiukweli nawaambia kabisa, mimi nawapa muda, haya mambo yatajitokeza yote na mtayaona.
Yani muda gani ambao unawapa
Mimi natoa muda, sijui muda gani, muda mfupi, sio kwa wananchi tu, hata kwa upande wa pili, hata kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
kwa klabu yako ya wananchi Young Africans? Kuna msawazi
Mimi nawapa muda. Mo Dewji sio kama anashindwa kuleta wachezaji wa thamani hapa, sio kama anashindwa, sawa, ila watu wako mguu nje mguu ndani, si umeelewa?
yani watu hawaeleweki. Kwa kuwa litakiwa
GSM sio kama anashindwa kutuletea kina wale Soai, sijui kina Jonathan Sowah yule, si hapana, ila kuna atmosphere fulani mtu anaona mbona kama kuna jambo. Alafu upande wa wenzetu Singida Big Stars tunakubali kuona timu zinapanda, timu nyingi ambazo zina wachezaji wazuri zinaongezeka, competition inaongezeka, tunafurahi, lakini zisiwe chachu ya kuiharibu Simba na Yanga.
imekuwa ni chachu.
Zisiwe chachu ya kuiharibu Simba na Yanga. Kupanda kwako wewe isiwe chachu ya kuiharibu Simba na Yanga. Hizi timu ni kama ukoo. Hizi timu kama makabila kwa watu. Si umeelewa? Kwa hiyo msicheze nazo.
Unataka kuniambia ile mechi ya Young Africans dhidi ya MC Alger pia viongozi waliamua kuifelisha ile mechi?
Wanaweza kawa sio kwa moja kwa moja kama wameamua kuifelisha, lakini kwa mazingira yanavyoonekana tulikosa focus ya moja kwa moja katika mechi yetu. Lakini hivyo vitu lazima ujiulize, kwa nini nafikia muda kama engineer tunasafiri naye kokote kule, GSM tunaenda naye kokote, kwa nini mechi ile awepo Dodoma? Kweli tumealikwa, sawa, tunakubali tumealikwa, lakini mama anajua tuna mechi ya maamuzi.
Mwambia mama
Engineer ni mtu ambaye wachezaji wakimuona tu Watu wanapata passion ya hali ya juu. Yaani yule mtu ana nguvu ndani yake. Sasa kwa nini akatuacha pale Benjamin Mkapa, unakuja late mechi yetu ya maamuzi wana Yanga.
Kwa sababu injinia anakuja uwanjani.
Mimi nilipoteza, mimi nimeliwa 500,000 mechi ile. 500,000, usinione naongea hivi, 500,000 nimeliwa mimi kwenye ile mechi. Nimewekeana naye mtu kwa mtu 500,000 nimeliwa mimi. Si umeelewa? Inaniuma. Kweli tuitake mechi sisi kweli. Tuzamiria kuweka akili na mawazo yetu pale Benjamin Mkapa. Kweli anatoka mtu pale? Hawezi kutoka mtu. Mwarabu yule alikuwa kashaelekea kibla. Lakini jiulize kwa nini? Jiulize kwa nini? Mimi naongea tena, sawa? Wawekezaji wetu, kama tunaamua kuwekeza kwenye Young Africans tuwekeze. Kama unaamua kuwekeza kwenye Simba wekeza, sawa? Hayo mambo ya predictions, pengine mama ameongea kitu fulani, labda mnahisi mtakuja kutolewa au mnahisi labda mtakuja kupoteza nafasi zenu, wengine watakuja wageni kuwekeza hapo, mkaanza kutengeneza mazingira pengine ya kuwekeza sehemu nyingine. Hiyo mnatuumiza sisi na mnatufelisha sisi na mpira wetu wa Bongo mnauharibu. Kwa hiyo tunawaomba sana, mpo na sisi, simameni na sisi mpaka hatua ya mwisho. Sehemu ya kuongelea mpira tuongelee mpira. Sehemu ya kuongelea ushabiki tuongelee ushabiki. Mpira tukiwekea ushabiki muda wote hatutofika kokote. Simba na Yanga ni timu ambazo kwetu sisi ni timu kweli za, yani ni timu ambazo zimebeba hisia za watu. Kwa hiyo mnapoamua kuzishika Simba na Yanga mnazishika kweli. Lakini kimasiara masiara, kiujanja ujanja, siku hizi watu ni waelewa.
Tusingatengate maneno.
Tusingatengate tunyooke. Si umeelewa? Tunyooke. Tunyooke. Sawa, swala hili nitalizungumzia kimichezo kama mdau wa michezo. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema Tanzania tuna kitu kimoja ambacho ni kibaya sana, sawa, ambacho kiukweli kinatuondoa katika njia zetu, sio, umeelewa? Sisi tuna tabia ya kuishi kwa mazoea, tuna tabia ya kuchukulia vitu kimasiara masiara, tuna tabia ya kuishi kwa kudekezwa dekezwa. Yaani kitendo cha kuwa watoto wa Mama Samia sasa tunazidi kudeka, uhuru umepitiliza, sio, umeelewa?
Yaani unamaanisha nini Baraka?
Yaani nikiwa na maana gani? Yaani kwamba inafika muda, sawa, vitu vya serious tunaviletea masihara. Kitu ninachokiona hapa ambacho Simba wanajaribu kukionesha ni masuala ya masihara, ambayo unaleta masihara katika vitu vya msingi. Wewe unatoka kisa umeona Singida kuna wachezaji kule wamepewa uraia, sawa? Wewe unatoka na wewe unachukua wa kwako unaenda kupeleka, unataka kuomba uraia. Unaleta masihara kwenye vitu vya msingi, si umeelewa?
Wanachokifanya Simba ni masiara.
Ni masiara kabisa. Mimi sijaona kama kuna kitu serious. Lakini sasa mwisho wa siku hivi vitu vina impact kubwa. Ndio maana kila siku tunahukumiwa na vitu vilivyopita badala ya watu kukaa chini na kuvitafakari wakaona udhaifu au makosa. Sijui umeelewa? Wasemaji wetu kwa ujumla, viongozi wetu wote wana hiyo kasumba, wanafanya vitu pap ambavyo kwa sasa hawavioni effect yake au shida yake. Baada ya muda kupita wanakuja kuviona sasa effect yake au shida yake. Na hiyo yote ni kutokana na kukua kwa uweledi wa watu. Sasa hivi watu ni wasomi. Sasa hivi asilimia kubwa unaongea na mtu na mhoji mtu unajua tu ni mtu wa njiani njiani, kumbe watu ni wasomi. Kwa hiyo watu siku hizi wanavichukua vitu, na hata kukua kwa media, mitandao ya kijamii kusambaa inachangia hizi vitu mnavyovifanya kimasiara vina impact baadaye. Wewe unatoka hapo na barua 10 si mbaya, akitoka na Mungu na barua 20, akitoka Young African na timu yake yote.
Akitoka Young Africans na Simba ni kama
Hayo ni masahara kabisa mnatuletea.
waliiga kutoka kwa Singida baada ya Singida wachezaji wao kupewa ruhusa na Simba nao
Sasa kuna vitu vya kuiga, vitu vya msingi tuige, vitu vya kijinga tuache. Huwezi kuiga jambo la masahara, si umeelewa? Hii ni masahara walioleta.
itakuwa ni faida kwa timu yetu ya Tanzania pia kwamba timu yetu imekuwa ni hafifu. Kwa hiyo huenda wakiongezeka wakina Mpanzu, wakina Jean Charles Ahoua, wakina Fabrice Ngoma pamoja na wakina Che Malone, huenda Tanzania ikawa ni tishio Baraka.
Kwanza mimi nakukatalia, timu yetu sio dhaifu sisi. Hii ni mara mbili mfululizo tunaingia AFCON tunafuzu. Si umeelewa? Huwezi kuniambia timu yangu dhaifu mimi. Sawa, tuna wachezaji wakubwa kuliko hata kina Mpanzu. Mimi na Clement Mzize unanitajia Mpanzu. Mimi na Faisal Salum unaniletea watu gani hao?
Akina Ahoua.
Mimi na watu wa Ahoua kweli ukamweke na Faisal Salum? Wewe unaweza kumweka Ahoua na Faisal Salum? Yaani wewe unaweza? Kwa hiyo hizo naona ni propaganda tu zinaongelewa, si umeelewa? Timu yetu si hatuna shida ya kuchukua watu huko.
Watu kibao waliitaka hii timu yetu ya taifa, lakini tukawaambia hapana, sisi utaifa mbele, uzalendo mbele. Wachezaji wetu wapo wenye vipaji, tutawapandisha, tutawakuza na tutafika nao. Na kweli tunaona kina Mohamed Hussein wanafanya mambo makubwa kwenye timu yetu, tunaona kina Kapombe wanafanya mambo makubwa, tunaona kina Faisal Salum wanafanya vitu vikubwa, Baka Jobu tunawaona, sijui wakina Dogo Michel tunawaona, Clement Mzize tunawaona. Wao wana wachezaji gani? Sijui umeelewa? Hawa si ndio wanatufanyia mpaka tumefuzu AFCON sasa hivi. Kwa hizi masiara wanazotuletea katika mambo ya msingi hazina maana, hazina faida yoyote.
Kwamba Wizara ya Uhamiaji hawatakiwi kuliruhusu hili likiendelea.
Hawataki kuliruhusu tena, ikibidi ikiwezekana wawe wakali, wachukue hatua kali pale.
Yaani kwamba
Ile ni wizara nyeti sana katika nchi yetu, wizara ya mambo ya ndani. Unaileteaje masiara? Unatoka na barua zako huko poko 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 Bunju, unaenda kupeleka eti nataka hawa wapewe uraia. Uraia unaomba kwa staili hiyo?
Wachezaji wenyewe wametaka, lakini kwamba
Wametaka wachezaji wangapi? Kila anayetaka unampa uraia. Hii nchi yetu haturuhusu races tofauti tofauti.
Bernard Morrison alikaziwa, lakini
Ngoja nikwambie, baba wa taifa kukataa mambo ya uraia wa nchi mbili, sawa, alikuwa ameangalia mbali. Vijana sasa hivi wanaweza wasielewe, lakini aliangalia mbali. Maana yake nini? Tunaruhusu races tofauti, tunaruhusu type za watu tofauti. Sisi tayari ni watu ambao tunaipenda amani, tunaijali amani, tunaithamini amani. Unapoleta watu wengine ambao amani kwao sio issue, migogoro kwao sio issue, vita kwao sio issue, wakazaliana na sisi, tunatengeneza vizazi ambavyo sivyo. Si umeelewa? Ndio maana Tanzania yetu kitu cha kwanza ni amani. Mtu yoyote ambaye anaonesha uvunjifu wa amani tunadili naye. Sasa kwa nini tugaegea uraia ovyo ovyo? Kuna Arabu unawaona hapa mpaka wanazawa na mpaka wana watoto na familia, lakini uraia hawana. Wewe uje kirahisi rahisi tukupe uraia.
Singida tayari wameshapewa uraia tayari na wizara isha.
Tunaongea point. Sasa hao Singida wamepewa, watajua huko wenyewe kwa staili gani, kwa namna gani wamepewa. Mimi tutawauliza huko. Sawa, nyinyi muende mkaulize imekuwaje mmepewa uraia, wana vigezo gani na kwa nini, sawa, potential yake ni ipi ya kuwapa uraia. Tutaanza kukompea wachezaji waliopewa uraia na wachezaji wetu wa ndani ambao wapo, tuone kama kweli walideserve kupewa uraia. Sijui umeelewa?
Ila wanachofanya Simba ni masiara.
Hayo masiara tu, mimi naona kina Ahmed Ally ni masiara, lakini huwezi kufanya masiara katika mambo ya msingi. Kuna muda wanapitiliza, ndio maana wasemaji wetu wanashutumiwa na vitu vingi sana. Kwa sababu gani? Kuna muda wanajisahau. Media, unapokaa ukaongea na media, unapokaa kuongea mbele ya kamera, unapofanya kitu cha public, lazima utulize kichwa chako.
Ikitokea Wizara ya Uhamiaji imewabariki na kuwapa uraia, kwa upande wako wewe ni kama utaona wizara imekosea?
Mimi kwa upande wangu, sawa, wakiamua kufanya hivyo, kwa sababu wale ni watu wamesomea, kwa sababu wale wana uweledi na hivyo vitu, wakilipitisha hilo nitaamini kwa uweledi wao, wamefata njia zao, wamefata taratibu sahihi, wakaona kweli wanastahili kupewa uraia, wamilai wapewe. Lakini kama kiolelaolela hivyo, mimi sitokubaliana nao. Nchi yetu hairuhusu hivyo. Yaani kiolelaolela hivyo sitokubaliana nao. Si nchi yetu sisi nchi yetu tunapenda amani, tunailinda amani kwa gharama yoyote.
Kuna wachambuzi wengine wameunga mkono na kusema kwamba mara kadhaa timu yetu ya taifa imekuwa haina nguvu kumenyana na timu nyingine za taifa.
Wachambuzi wetu siku zote mnawajua, wale wanachambua asilimia kubwa ni kulingana na njaa. Sijui umeelewa?
Wachambuzi wa Tanzania,
Asilimia kubwa ni njaa ndo zinazofanya uzungumzie mpira. Akiona saizi kuko huku kuna maslahi anavutia huku, akiona huku kuna maslahi anavutia huku, akiona jambo hili content wanakosa, mwisho wa siku wanatafuta tu vitu vyovyote vya kuongelea, wanaviongelea. Bwana, twendeni nalo hili la nini hili la uraia hili. Watu wao kila mtu uraia uraia. Kama una content nyamaza, mpira una vitu vingi vya kuongelea. Mbona kwa nini mshindwe kuongelea mambo alifanya Arajiga? Referee wetu anatutangaza kimataifa.
lakini watu walizungumza,
Kwa nini hamlizungumzii la Arajiga? Kwa nini msiseme Arajiga kiwepo kipenga cha mama kwa Arajiga? Apewe mpunga Arajiga, amefanya vizuri.
lakini wachambuzi wa Tanzania.
Mnadili na mambo ya ajabu ajabu, yani vitu vya ajabu ajabu, akati mmesomea kazi, mna uweledi, tunawakubali mabraza zetu ni watu ambao mpira mnaufahamu. Kwa nini mnashindwa? Mnaongozwa na maslahi binafsi. Chambueni mpira, uongeleeni mpira kwa maslahi ya taifa.
Bwana Baraka, sawa, tumezungumzia hilo kwa uwanda mkubwa sana. Tuizungumzie Young Africans pamoja na Singida Black Stars.